Uchaguzi, swala sugu ambalo lilipelekea vinara wakuu serikalini kukongamana kwenye afisi ya rais pamoja na wasimamizi wa uchaguzi nchini. Madhumuni yakiwa ni kuweka bongo pamoja, kutoa mapendekezo kuhusu njia mwafaka ya kuwasajili wapiga kura katika uchaguzi mkuu ujao. Japo tume ya uchaguzi ilikuwa imesisitiza kuwa itawasajili wapiga kura kwa njia ya kawaida, pendekezo lao hapa likaonekana kushindwa 9-0. Duru zinaarifu kuwa vinara wa serikali na washirika wao wa karibu walisisitiza kuwa Wakenya wanapendelea mfumo wa kielektroniki na sharti wengi wape. Na baada ya saa 3 za mkutano, kukawa kumeafikiwa maswala kadhaa, miongoni mwao kuwa sharti usajili wa wapiga kura ufanyike kwa njia ya kielektroniki.
Kwanza serikali ikihusika yaweza ikawasiliana na serikali zingine ambazo zina vifaa hivi na tayari zimetumia teknolojia hii katika usajili wa wapiga kura, na haya ni baadhi ya yale tumeyazungumzia. Pia sheria inaruhusu tume hii iweze kununua vyombo hivi moja kwa moja kutoka kwa wale wanaovitengeza, yani direct procurement.
Kando na hayo, imependekezwa kuwa waziri wa sheria Eugene Wamalwa apeleke mswada bungeni, mswada ambao unastahili kupunguza siku ambazo sajili ya wapiga kura inastahili kufungwa kabla ya uchaguzi kutoka siku 90 hadi siku 45.
Parliament is able through an amendment to the electoral laws to allow for that.
Hata hivyo, serikali ilikuwa nyepesi kuikumbusha tume ya uchaguzi kuwa ni tume huru na serikali haina nia ya kuikandamiza katika utekelezaji wa shughuli zake. Uchaguzi, jina lenye herufi 8 lakini lazidi kuwachachawiza hata vigogo watajika humu nchini, na msingi likiwa ni kuhakikisha kwamba mipango imepangwa na kupangika ili kusiwe na upande wowote utakaolalamika baada ya zoezi lenyewe kufanyika mwaka ujao. Franklin Macharia, Citizen Nipashe, Nairobi.